Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wawili ambao wamekuwa wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya ujambazi, vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Watu hawa wamejulikana kwa majina yafuatayo. Wa kwanza ni Musa Abdul Rashid, huyu ana umri wa miaka 29, ni Makonde na mkazi wa Vikindu na Tuangoma. Amekamatwa pia mtuhumiwa mwingine wa vitendo vya kijambazi, yani unyang'anyi wa kutumia silaha, aliyejulikana kwa jina la Eric Joseph Mfuko, huyu ana umri wa miaka 31. Eric Joseph Mfuko mtaani au maeneo anayokaa Kibamba pamoja na Temeke, anafahamika kama Stubborn Boy. Watuhumiwa wote hawa wawili wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya unyang'anyi wa kutumia silaha huku wakitumia pikipiki nyeusi aina ya Boxer yenye namba za usajili MC 123 DAL. Watuhumiwa hawa baada ya kukamatwa na kuhojiwa kwa kina, walikiri kuhusika na matukio ya kuwanyang'anya watu mbalimbali wanaotoka benki zikiwemo benki ya Kibada iliyo Temeke, lakini pia ipo benki ambayo iko maeneo ya Banana pale CRDB, ipo benki ya NMB Banana, benki ya CRDB Temeke, benki ya NMB Airport, lakini pia wamewahi kumnyang'anya mmoja wa watumishi wa kampuni ya SAS zaidi ya shilingi milioni 30 ambazo alikuwa ametoka kuzichukua benki. Watuhumiwa hawa wamehojiwa kwa kina sana, na mmoja wao huyu wa kwanza ambaye alijulikana kwa jina la Musa Abdul Rashid anakiri kwamba mwaka 2018 aliwahi kukamatwa kwa tuhuma kama hizi, akafikishwa mahakamani na baadaye akaenda magereza na mashauri yake yakaendelea, lakini baada ya miaka miwili kwa sababu mbalimbali za kisheria aliweza kutoka nje. Baada ya kuzikagua silaha walizokutwa nazo, ambayo moja silaha ni Glock 15 ambayo ina uwezo wa kuchukua risasi 15, lakini ipo silaha nyingine pistol ambaye ni aina ya Browning, hii ina uwezo wa kuchukua risasi 8, lakini bunduki zote hizi mbili zimekutwa zikiwa na risasi tatu tatu kila moja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linakamilisha uchunguzi na upelelezi, na mashauri haya yatafuata mfumo wa kisheria kuhakikisha kwamba watuhumiwa hawa wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam: moja, halikubaliani na vitendo vyovyote vya kihalifu. Yataendelea kufanya kazi yake kwa nguvu zote, lakini kwa kuzingatia misingi ya kisheria, na kila atakayejaribu kujihusisha na vitendo vya kihalifu atakamatwa na atafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wema ambao wameendelea kutupa taarifa mbalimbali juu ya watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa ahadi kwamba litatunza siri za watoa taarifa na litazifanyia kazi haraka iwezekanavyo, na wanaohusika kama ni taarifa ya kweli watakamatwa